Nikukaribishe mtazamaji wa Mifugo Uvuvi Online TV katika dakika chache za kukujuza japo kwa muhtasari tu yale yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Septemba. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jina langu ni Omari Mtamike na ninakusihi tuwe sote hadi mwisho. Tuanzie huko mkoani Kilimanjaro ambapo serikali imelenga kuhakikisha wafugaji nchini wanakuwa na ng'ombe bora wa nyama na wanaotoa maziwa mengi kupitia mpango wa upandikizaji mbegu kwa njia ya mrija au uhimilishaji kama inavyofahamika kitaalamu.
Mpango huu una faida nyingi tatu ambazo ni za msingi. Moja ni kwamba utaweza kuchagua aina ya ng'ombe unayetaka apandishwe, awe Borana, awe Jersey, awe Ayrshire, utaamua. Lakini la pili, utaweza kutengeneza ng'ombe ambaye ana ubora unaotaka wewe. Lakini la tatu pia unaepuka magonjwa. Yule dume anapopanda ng'ombe wengi kwa wakati mmoja, pia kuna uwezekano wa magonjwa kuhama kutoka ng'ombe mmoja kwenda mwingine.
Tunalotegemea kufanya hapa ni uzinduzi kwa maana ya kuwatambua wale ng'ombe. Wametambua ng'ombe kama 7, lakini wanategemea kupima mimba ng'ombe kama watatu, na katika watatu wanategemea kupandishwa. Na nafikiri siku hiyo ya kupandisha watafanya kile IT synchronization, kufanya synchronization alafu watapandisha kwenye AI.
Huko Tanga, wakala ya maabara ya veterinari nchini TVLA imepata njia rahisi ya kutokomeza magonjwa ya mifugo ikiwa ni pamoja na kutambulisha mtego wa kukamata na kuua mbung'o.
Wale ambao wanasumbuliwa na mbung'o, tayari kituo chetu cha TVLA Tanga wameshapata njia nzuri, ni rahisi kabisa. Wewe tafuta kitambaa cha bluu cheusi, weka pamoja na tutakupatia dawa kutoka sasa kwa wenzetu wa maabara ya mifugo ili uweze kupaka kwenye vitambaa, na mbung'o anaweza akagusa hapo na asife hapo hapo, lakini kadri anavyoendelea kwenda atakufa huko mbele ya safari, na inakuwa ni njia rahisi zaidi. Lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza magonjwa ya mifugo kadri inavyowezekana.
Na sasa tuelekee huko mkoani Kigoma ambako serikali kwa kushirikiana na shirika la chakula duniani FAO ipo kwenye maandalizi ya utekelezaji wa mwongozo wa hiari wa uendelezaji uvuvi mdogo.
Zaidi ya 85% ya uvuvi hapa nchini unategemea uvuvi mdogo, na sisi Tanzania kama nchi, sio kisiwa, tuko miongoni mwa nchi za kimataifa ambazo zina maeneo ya uvuvi. Mwongozo huu ni chimbuko la juhudi za kimataifa katika kuhakikisha kwamba uvuvi mdogo unasimamiwa kwa njia endelevu na unachangia kikamilifu katika kutoa lishe na usalama wa chakula pamoja na kuondoa maskini.
Huko mkoani Songwe, timu ya wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetembelea kituo cha ukaguzi wa mazao ya mifugo kilichopo Tunduma mkoani humo.
Hizi vituo 31 nchi nzima vimetawanyika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ambacho kimojawapo ni hapa Tunduma tulipo, ambapo tuna wafanyakazi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini kuna miundombinu kama majengo, vitendea kazi vingine kama pikipiki na vifaa vingine ambavyo vinawawezesha wakaguzi hawa kuweza kutimiza majukumu yao.
Timu hiyo pia ilifika kwenye shamba la mifugo la Kitulo lililopo mkoani Njombe ambapo mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi Bwana Amos Zefania alisifu kazi kubwa inayofanywa na shamba hilo.
Shamba la Kitulo ni shamba la mfano nchini katika uzalishaji wa mitamba ya maziwa nchini. Ni lazima sasa tujilinganishe pia na vigezo vilivyowekwa na sayansi. Hatuwezi tena kuanza kujilinganisha kushuka chini. Lazima tuseme kama ni uzalishaji wa ng'ombe mmoja kwa siku, kama ni inatakiwa standard hiyo lita 20, lita 30, tuangalie hicho ndio kigezo chetu cha kujipima.
Tukirejea huko mkoani Tanga, wadau wa uvuvi wameelezea namna ambavyo mradi wa usimamizi shirikishi wa rasilimali za bahari kusini magharibi mwa bahari ya Hindi SWIOFish unavyosaidia kuendeleza sekta hiyo.
Hapa tulipo ni katika majengo ambayo yamejengwa kwa ajili ya watumishi wa hifadhi ya bahari ya Silikanti Tanga. Majengo haya matatu yamejengwa kwa ufadhili wa mradi wa SWIOFish kupitia Benki ya Dunia.
Hifadhi ya bahari ya Silikanti imekuwa katika changamoto za watumishi wake kupata maeneo ya kuweza kuishi ili kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi. Kwa hiyo mradi wa Swordfish umefanya jambo ambalo ni zuri kwa kuiona changamoto hii na kuitatua.
Mradi huu ulipoingizwa umeleta manufaa mengi sana kwa jamii. Kwanza umeanzisha BMU ambayo sasa jamii za wavuvi zimeungana katika vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuendesha shughuli zao katika mfumo rasmi. Mradi wa Swordfish umesupport sana eneo zima la doria. Kama mtakumbuka kwamba maeneo mengi ya pwani yaliingiliwa na shughuli za uvuvi haramu, lakini pia hakukuwa na utaratibu rasmi na ulio halali katika shughuli zima za uvuvi. Kwa hivyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na mradi wa Swordfish kwa kweli walifanya doria katika maeneo yote ya pwani na maeneo yote ambapo shughuli za uvuvi zilikuwa zinaendelea.
Mkoani Mwanza limefanyika kongamano la ngozi ambalo pamoja na mambo mengine lililenga kuongeza thamani ya bidhaa hiyo ya mifugo.
Malighafi zenye ubora ni ngozi. Kwa hiyo sasa kuna wataalamu waliobobea wamesomea aina za ngozi, lakini kuna wataalamu hawa wanaofuga na kuchinja na wanatambua aina ya ng'ombe na ngozi walizonazo. Nadhani jambo hili ni lazima tulijadili kwa kina, tujadiliane swala linalohusu kemikali zitakazotengeneza ngozi ziwe bora kwa ajili ya matumizi ya kiwanda.
Tuna uwezo wa kuzalisha vipande vya ngozi kwa mwaka takriban milioni 11.7. Ng'ombe wao wanazalisha milioni 4.17, mbuzi milioni 5.6, kondoo wenyewe wanazalisha vipande vya ngozi milioni 1.6. Lakini vipande hivi ukivigawanya kwa siku ni uzalishaji wa takriban vipande 32,000 kwa siku moja vinazalishwa. Lakini pia vipande hivi tukivibadilisha kuja kwenye futi za mraba ni sawasawa na futi za mraba 1,380,000.
Tuhitimishe yaliyojiri mwezi Septemba kwa kurejea huko mkoani Kilimanjaro ambapo Tanzania imeungana na zaidi ya mataifa 70 ulimwenguni kuadhimisha siku ya unywaji maziwa shuleni.
Niwapongeze sana wizara na idara mbalimbali za serikali pamoja na wadau kwa kufanikiwa kupanga na kuandaa tukio hili muhimu katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Siku hii tunayoiadhimisha leo ya unywaji wa maziwa shuleni inatoa msukumo wa kuboresha afya zetu na hasa afya za watoto wanapokuwa shuleni.
Kwa ajili ya shule zetu. Tunaamini kwamba mpango huu utaendelea kuwa mzuri kwa sababu watoto kama hawa ambao wengi wao wana miaka kama 12, 13, basi miaka 10 ijayo watakuwa na zaidi ya miaka 20 na watakuwa ni wateja wakubwa sana sana kwa ajili ya zao hili la mifugo la maziwa.
Bodi ya Maziwa katika kuendeleza tasnia ya maziwa imekuwa ikihamasisha unywaji wa maziwa nchini kupitia mpango wa unywaji maziwa shuleni ambapo umekuwa ukitekelezwa katika mikoa mbalimbali nchini. Mpango wa unywaji maziwa shuleni ulianzishwa kwa ushirikiano wa wazazi, wasindikaji, wafadhili, wabia wa maendeleo, shule za msingi na sekondari. Hadi kufikia Septemba 2020, shule 210 zenye wanafunzi 89,922 zimenufaika na mpango wa unywaji maziwa shuleni katika mikoa 10 nchini ya Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Njombe, Morogoro, Mwanza na Mara, ambapo jumla ya lita milioni 12.3 za maziwa yenye thamani ya takribani shilingi bilioni 19.2 zimetumika katika vipindi tofauti kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2020. Kwa mwaka 2020-2021 programu ya maziwa zimeendelea kutekelezwa katika shule 30 tu, ikiwemo mkoa wa Kilimanjaro ambapo tuna shule 24 mpaka sasa, Iringa shule 2 na Mbeya shule 4.
Mpaka kufika hapo, yaliyojiri mwezi Septemba hayana la ziada. Naitwa Omari Mtamike na ninakusihi tuungane tena kwenye yale yatakayojiri mwezi Oktoba.